Sana ikikupendeza, hata wakitumiminia, wakitujengea barabara kwa kiwango cha lami, waishie hapa shuleni, huko juu wakiendelea kwa vumbi sio mbaya, watutengenezee lami mpaka hapa shuleni, shule ya sekondari, ili bajaji zile zinatoa watoto zinaleta hapa. Huko kwingine hata wakitukuangulia kwa greda kuzunguka hivi tutakuwa hatuna shida, lakini kwenye huduma muhimu ya wanafunzi hapa tungeomba utupelekee ujumbe. Mheshimiwa mbunge anajua anapambana nalo, lakini wewe kama mheshimiwa mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, niombe kupitia TARURA watutengenezee kipande hiki kifike hapa kwa kiwango cha lami. Kuna barabara nyingine inaitwa Tonya Road, inaanzia pale mwisho wa lami imeenda kwenye shule ile mpya. Mheshimiwa, ungekuwa na nafasi leo ningesema kwanza tufike pale kuangalia ule mradi, lakini bahati mbaya nafasi inatubana. Ile barabara haifai, inaitwa Tonya Road, haifai hata kufika kwenye ule mradi mpya. Hata ungekuwa na gari pale kinyesha haifiki. Niombe Mheshimiwa Mneki, ile barabara kutoka mwisho wa lami pale Itua kwenda pale Tonya shule ya msingi, niombe watujenge kwa kiwango cha lami ili watoto nao waweze kufika pale. Niombe sana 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 hizo barabara. Tuna barabara nyingine moja ni ya muhimu sana, inatoka hapa Ilomba sekondari hapa chini, imepandisha hapo mlimani, inaenda kutokea Songwi juu mpaka kule chini kunaitwa Igawilo, inaenda kuunganisha Uyole. Hii barabara mheshimiwa, ukifika pale haijawahi pitiwa na greda. Niombe barabara hizo tatu mheshimiwa, ukiziweka kwa kichwani kwako ukamfikishia rais, ije kwa mpango maalum, nitakushukuru sana mheshimiwa. Changamoto ya pili, nimekwambia hii kata ndio kata yenye idadi kubwa ya watu, ina watu 49,700. 49,700. Sasa hatuna kituo cha afya, hatuna kituo cha afya. Wananchi wanatoka hapa wajawazito kwenda kujifungulia Mwanjelwa. Sasa hebu angalia barabara zenyewe chafu, inakuwa ni masika, mama bebwe hapa kwenda mjamzito mpaka Mwanjelwa au mkoani, ishu ipo. Nikuombe twende tukaitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi nasema kila kata iwe na kituo cha afya. Na hapa eneo tulilopo mheshimiwa, tuna zahanati hapo chini Itua, na sisi kama wananchi tumejitolea kujenga ile fensi ya kisasa, lakini ukiangalia mle ndani majengo yaliyomo mle ndani hayafanani na fensi iliyopo. Niombe sana tupate kituo cha afya. Nikuombe sana Mneki utufikishie huo ujumbe. La mwisho ni maji mheshimiwa. Mheshimiwa, hapa tulipo hapa najua maji ni tatizo la jiji la Mbeya nzima, na kuna changamoto ya upungufu wa maji, lakini hii mitaa miwili hii kuna changamoto kubwa zaidi katika kata ya Ilomba. Na nimpongeze mkurugenzi wa maji, hivi ninavyoongea kuna mafundi wanapambana huko juu kwa ajili ya kuboresha chanzo chetu cha maji na kuendelea kuboresha miundombinu mingine ya mipira. Niombe sana huu mtaa tuliopo Itua katika kata ya Ilomba ndio unaoongoza kuwa na idadi kubwa ya watu, una watu 13,000 huu mtaa. Niombe sana, na nimekusikia humo ndani wakati unaongea na walimu kuagiza mwenyekiti wa bodi ya maji afike hapo, ikiwezekana Jumatatu tumwambie changamoto. Niombe sana, nimshukuru mkurugenzi wa maji, anapambana, yuko huko site size na mafundi na humu mtaani anapambana, lakini niombe tuongeze kasi mheshimiwa. Sauti yako inaweza ikawa ina nguvu zaidi kuliko ya kwangu mimi. Nikuombe sana sana sana, hii mitaa miwili ya Itua na Tonya juu ya maji uipe kipaumbele mheshimiwa, ili wananchi wangu wa hii mitaa miwili waweze kupata huduma ya maji. Asante sana mheshimiwa, nimekushughulia muda mrefu, naomba unisamehe, yalikuwa ni hayo. Asante sana.